Kutoka kaunti namba 32 tuelekee kaunti namba 17 ambapo viongozi wa Kenya Kwanza kutoka eneo la Ukambani wametetea serikali kuhusu uwezo wake wa kuendelea kufadhili elimu ya bure ya msingi. Viongozi hao wakiongozwa na mbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse na mwenzake wa Mwala Vincent Musyoka pia wamemsuta kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wakisema kamwe hawezi kuwa rais wa nchi hii. Michael Mutinda anatuarifu zaidi.
Mirindimo ya ngoma ya viongozi wa Kenya Kwanza ilitua eneo la Chambeke kwenye eneo bunge la Kaiti, kaunti ya Makueni. Viongozi hao wanaomuunga mkono Rais William Ruto wakifika hapa kwa msururu wa pili wa kuchangisha pesa, wakati huu wakilenga vijana wa bodaboda. Viongozi hao walitumia fursa hiyo kuitetea serikali kutokana na makombora ya upinzani kwa siku chache zilizopita kuhusiana na matamshi ya waziri wa fedha John Mbadi kuwa serikali imelemewa na mzigo mkubwa wa kufadhili elimu ya bure.
Tusiweke siasa mingi mingi, kwa sababu hata mambo ya bajeti ya education inafanyika kwa kamiti ile ya education, na utapata wengi wanapiga siasa na pia hata wako kwa ile kamati ambayo inazungumzia na pia inaweka na kutoa bajeti. Kwa hivyo, kwa sababu haya mambo rais mwenyewe ameyazungumzia na akasema tuwachane na porojo kwamba masomo ya primary na secondary ambayo iko free inaendelea.
Na nilisikia Mbadi akijieleza vizuri akisema ya kwamba aliangalia kwa bajeti akaona pesa inafaa kuongezwa kutoka 16,000 ifike 22,000. Lakini kwa sababu watu wako na siasa nyingi na porojo, mtu akaamua ati imesemekana elimu haitakuwa inalipiwa ile 22,000 kwa kila mwanafunzi.
Mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse akimtupia vijembe kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ambaye anadai hatopewa nafasi ya kupeperusha bendera ya upinzani kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Tumeahidiwa mara nyingi, kila wakati tuko karibu, kila wakati tuko karibu. Sasa hii nawaomba tujipange na serikali iliyoko, kwa sababu pia sisi watu walio hapa tuko na hitaji ambazo ni tunataka zitatuliwe na serikali iliyo katika mamlaka.
Kule Western wanadanganyana ati wewe Matiang'i, wewe ndio utapewa usukani. Wakuja huku pia wanatudanganya the same. Wacheni niwaambie, kuzungumzia kule kukataa serikali kwa Wiper Center haitakupatia usukani ama kukupatia ticket uweze kulead the opposition. Kwa hivyo Wakamba, the best chance and the best shot we have now is President William Ruto, because he's already too willing to work with us.
Shida ya Ukambani ni viongozi wa Ukambani. Sisi viongozi wa Ukambani ndio tumechukua Wakamba tukawaweka kwa gate ya serikali. Tunangoja ile siku tutaingia ndani ya serikali ndio tuambie Wakamba tuko kwa serikali.
Viongozi hao sasa wanaitaka jamii ya Ukambani kumuunga mkono Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu ujao. Michael Mutinda, runinga ya Citizen.